Ilikuwa imeenda live live.
Ah. Mi nikikwambia wewe unisikii wewe.
Studioni tuna majarida matatu msikilizaji, The Standard, Daily Nation pamoja na gazeti la Taifa Leo. Mimi ikiwa ni tarehe ngapi? Alhamis ya tarehe 3 2025, nimekamata jarida la The Standard na taarifa iliyopewa kipaumbele ama kichwa kuu katika gazeti hili ni nani atapepesa jicho wa kwanza kati ya Rais William Ruto na aliyekuwa waziri Justin Muturi. Hivi majuzi Mheshimiwa Rais aliweza kuelezea sababu za kufutwa kazi kwa Justin Muturi kama waziri, na akasema ni yeye alitelekeza majukumu yake katika baraza la mawaziri. Lakini leo hii anajitokeza Justin Muturi na kusema kwamba yanayosemwa si kweli, kuna urongo sana katika sauti na ni ya Mheshimiwa Rais William Ruto. Anasema alichokuwa akishinikiza hakikuangaliwa na labda halokuwa na msimamo wake mkali ulimghadhabisha Mheshimiwa Rais, na ndo maybe chanzo kuu cha yeye kuweza kufutwa kazi. Taarifa hii imemulikwa vizuri zaidi msikilizaji katika ukurasa wa ndani, ukurasa wa 5 gazeti la The Standard. Katika ukurasa wa mbele pia wanazungumzia kuhusiana na kesi ya masoiba wawili wakubwa sana, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na Kalonzo Musyoka. Walikuwa wamewasilisha kesi kupitia mlalamishi kuhusiana na uchaguzi uliopita, wakimshtaki aliyekuwa mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati. Lakini hapo jana basi anajulikana kama advocate ama wakili wa Chebukati alitaka kuwepewa mwafaka, mwelekezo namna gani kesi hii itaendelea, manake tayari yule hayupo. Swala hili limemulikwa vizuri zaidi katika ukurasa wa 4 gazeti la The Standard. Harakopesi nikupeleke katika ukurasa wa pili gazeti hili. Wanazungumzia kuhusiana na mlima ama kukwea mlima, juhudi za kukwea mlima kule mbele. Ruto woos Mount Kenya with goodies as he seeks support. Ile miradi ambayo Mheshimiwa Rais amepeleka katika eneo la kati, ni yapi tofauti atakwenda kuweza kuyazungumzia ili apate uungwaji mkono, ili apate sikio.
Yes.
Siku yake ya ngapi? Siku yake ya tatu hii leo katika ziara rasmi ya Mheshimiwa Rais Uhuru William Samoei Ruto katika eneo la kati. Battle looms over IEBC jobs. ODM Azimio reading different script. Tulimulika hili jambo hapo jana ambapo viongozi wa upinzani walijitokeza kupinga na kuelezea wasiwasi wao kuhusiana na taratibu ya kuwachagua makamishna wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka hapo jana. ODM imejitoa kwa ngori kupitia Secretary General wake Sifuna amesema hii ni ngori. Katika ukurasa wa nyuma msikilizaji, wanazungumzia masuala ya michezo. Arsenal iliweza kufanya kweli siku ya Jumanne, piga Fulham 2-1. Manchester United, mashetani wekundu msikilizaji, walivujishwa damu na Nottingham Forest, walipotelea msituni baada ya kutandikwa goli 1-0. Wolves wakawanyamazisha wananyundo kwa goli 1-0. Taarifa hii inamulika vizuri zaidi msikilizaji, masala ya ligi kuu nchini Uingereza. Kule ndani ni taarifa kuhusiana na michezo katika shule mbalimbali na namna gani msikilizaji wanafaa kuweza kujiweka kuhakikisha kwamba mataji, vipaji na michezo katika shule zetu za upili na za msingi pia zinaweza kuangaliwa. Tafuta gazeti lako la The Standard uweze kujua goodies ambazo zipo ndani ya gazeti hili.
Katika gazeti la Daily Nation, I am the king of the mountain. Okay. Bare knuckles.
President William Ruto says he does not need any political brokers to ascend the slippery but vote-rich Mount Kenya region, brushing off the acrimonious falling out with his former deputy Rigathi Gachagua as inconsequential, and his decades-long ties and friendship with local residents. Mr. Gachagua has previously declared himself the region's political kingpin and vowed to make his former boss one-term president. Tumeona katika ziara ya rais hizi siku mbili, leo ni ya tatu, amekuwa na crowd nzuri. Watu wamejitokeza, si kidogo. Watu wamejitokeza kwa wingi. Watu wamemshangilia rais, kinyume na watu, matarajio ya watu ambao walikuwa wanafikiria hapo awali kwamba watu hawatatoka na wakitoka watanyamaza.
Gachagua alisema endeni lakini mulipwe kula.
Lakini hatuko sure kwamba ile crowd yote ililipwa.
Mimi nimesema Gachagua alienda.
Kuna watu ambao walitoka nyumbani, kuna watu ambao walitoka nyumbani kwa hiari yao kwenda kumshangilia rais wao.
Okay.
Sawa sawa. So amejipigia upato kwa sababu amekuwa na uhusiano mzuri zaidi ya miongo miwili. Sawa sawa. So kivyake yeye bado ni kingpin.
So wewe Anita, kulingana na venye umeangalia hiyo ziara ya rais, ground iko poa?
Ground haiko sawa sana, lakini pia haiko vibaya sana.
Okay.
However, Riggy G anafaa kufanya kazi zaidi. Story ambayo imenipatia na imenitia kiwewe.
Oh.
Ukurasa wa gazeti ya Daily Nation, ukurasa wa 10, How Natembeya spent 9.45 million patients' money on conference. According to the Auditor General, Kitale County Referral Hospital had been operating from February 2024 to the date of the audit number in November 2024 without a revenue management system. The audit report stated that no evidence was provided to confirm that the procurement of such system have been initiated. Kirudi, but Trans Nzoia Governor George Natembeya said the hospital's management has engaged the Ministry of Health to provide Afya Kit to aid in revenue collection. He said the ministry will provide the software, sorry, free of cost to the county, while the devolved unit is expected to provide the hardware.
Yaani serikali kupitia mkaguzi inasema kwamba huyu Natembeya ametembea na pesa za wagonjwa zaidi ya milioni 9. Na yeye anasema hapana, sijatafuna. Kuna venye process ilitumika, tukaenda hivi, tukaenda hivi, lugha nyingi tu, lakini mwisho wa siku ni kwamba 9 point something million zimetembea.
Lakini mwisho wa siku
Huo ndio ukweli
kutoka kwa George Natembeya.
kwa kaunti.
Alitembea akimbia nazo.
Sasa hii tukiileta kwa on the local scene.
Ndio.
Jana nilikuwa maeneo ya Mtwapa na nikachukua muda tu kutembea, maana mimi nimeishi Mtwapa miaka 10. So ni mtaa wangu. So nikiwa pale matembezi yangu, my cousin alikuwa anapeleka mtoto kule hospitali. Na alikuwa na mwenzake. Na huyu mwenzake alikuwa amebeba saline water, zile maji, yale maji ya hospitali yale yenye huwa mara nyingi yanatumika kusafisha kidonda. So mtoto wake alipata ajali. So nikamuuliza, mbona wewe unatembea na saline water unaenda na hospitali? Akasema ni lazima tubebe hizi dawa, haya maji, na pia dawa zake ndo hizi, anaenda kusafishwa kidonda. Nikamuuliza kwa sababu gani? Saline water zipo hospitali. Gavana ananunua hivi vitu vya hospitali, mbona wewe ubebe? Akasema huyu mtoto kuanzia ile siku alipata ajali mpaka sasa hivi kila nikimpeleka kwenda kufanyiwa usafishaji ama akisafishwa kidonda, ni lazima nibebe maji yangu, la sivyo mtoto hatapata matibabu. So it got me thinking, hizi pesa ambazo zinatengewa katika hospitali za madawa, za equipment, zinaenda wapi?
Hiyo ni hospitali wapi? Mtwapa.
Mtwapa ya mheshimiwa gavana hapa
Hawana maji
Hawana saline water ya kusafisha vidonda vya wagonjwa.
Bibi, hiyo saline water huwezi ukanywa.
Asini hali ya kama tangawizi ndani.
Hayapo hospitalini.
Hayapo hospitalini. Hakuna saline water.
Na
Tukizamuka tutazamua na taarifa zaidi ya hilo.
lakini haya maji ya salad si yanapatikana popote.
Saline.
Oh.
Saline. Fury over TSC employment letters dished out to politicians.
Tulizungumzia swala hilo sana.
Sasa barua zimeanza kupeana, zishapeanwa kwa wabunge ili wapatie watu wafanyikazi ambao wapo katika constituency yao.
Wabunge has no mandate. Absolutely no mandate kuweza kuingilia na uajiri wa walimu. Wacheni kabisa. Mnatoa hiyo, mnaenda kumnapea mabeshte zenu. Mnapea kazini zenu.
Kwa hivyo kuanzia sasa tutapata walimu wakija darasani hawatasomesha hesabu, kazi ni kusomesha UDA tu.
Mnapea boyfriends na girlfriends.
Kuna women rep wa Makueni County amesema it's so sad and it's so unfortunate that the teachers are employed without being interviewed.
Masomo yatakuwa ni hayo.
Kwa sababu mtu ameletwa na labda
Ubeshte si ndo maana nimekuambia Anita. Mheshimiwa Marwa.
Maro kabisa, amen.
Yes.
Alafu mimi sasa mimi ndo mwalimu. Haiwezi kabisa.
Noma. Wewe unaangalia unaenda kufunza na mimi nafunza.
Tunafunzana sasa.
Sasa umekimbia sana wewe.
Haiwezi.
Umekimbia sana.
Uajiri wa walimu, walimu ni kitengo muhimu sana Anita katika taifa la Kenya. Walimu ndo wanatutunza, walimu ndo wanatuzaa kuwa watu ambao tupo sasa hivi. Tukileta ushikaji katika uajiri wa walimu, shida.
Sasa mimi naomba niwaambie kitu.
Shida sana.
Kwa michezo, 8 months without pay from Al Safa and want away Omala takes case to FIFA. Sasa mimi sijui anamaanisha nini. Lakini mimi sijui kabisa. Hapo kwa mpira hapa sijui.
Wapate gazeti wasome.
Asante. Tukiingia hapa kwa taifa, wajukuu wangu, alhamdulillah rabbil alamina, namba zimeandikwa kubwa kubwa, lakini naona tu Auma akipuliza. Huyu ni rais. Auma akipuliza. Gazeti hili rais asemekana Auma akipuliza, utasoma hapo apuliza nini, kama ni kipenga, kama apuliza moshi. Haya. Haya, tukija katika ukurasa huu wangapi toba Arabi? Ukurasa pili. Muturi akosoa Ruto, asema alifutwa kwa kupinga utekaji nyara, na ni kweli, si uongo. Haya, katika ukurasa huo huo jopo la IEBC laongezewa muda wa siku 14 zaidi. Yule aliyefariki atapokeza kijiti aliye hai akishapatikana. Twaja hapa, watoto wengi hufariki baada ya Amerika kuondoa msaada. Huu ni ukurasa wa 4. Tulikuwa tumetegemea Mwamerika akaondoka, watoto azirika. Tukija katika upande huu wa peji ya ngapi? 5. Jamii yaomba EACC ichunguze madai ya unyakuzi wa msikiti. Kuna msikiti umeibwa. Walikuja mabwenyenye wakasema mkpao, wakataka kuvunja, lakini bado kuna kizaazaa. Katika dondoo, wajukuu wangu, alhamdulillah rabbil alamina, polisi aingia cha kike. Polisi aingia cha kike. Baada ya kuingia klabu akatoka na mwanamke, akajua basi ashapata. Wakasikizana bei. Mshike mshike, tamboge chini, kumbe jamaa mwenzake. Jamaa amemshika ngeta. Ushasikia? Akampiga tero polisi, akampokonya hela.
Kama kaburu.
Yeah, maana vipi? Unafikiri mimi ni demu? Mjinga wewe. Hata za mfukoni, akapiga ngeta akapokonya pesa ndani ya nyumba.
Lakini nani nowadays pia bado watu wanapelekanga watu kwa nyumba.
Ushasikia? Bibi.
Ha?
Kila uchao za jengwa.
Kwani mnaendaga wapi?
Ha?
Mnaendaga wapi?
Watu wanapeleka kwa nyumba.
Wewe wapeleka wapi?
Mama ni katika Green Estate Lodging and Company. Maana yake naona nyumba za tengezwa huku mpaka zaitwa majina Salmini Guest, jina nini bibi.
Lakini unajua hamjanijibu swali langu. Watu siku hizi bado wanapelekwa kwa nyumba.
Hey.
Bibi wapelekwa tena wengi sana, tena wapelekwa usiku na mchana, na wanakwenda humo ni humu humu, utaona humu humu mbage hapo mbele hapo, alafu siku hizo enda mbali mbali, mmoja tangulia kwanza kimbele, alafu atungulie kama pikipiki angusha mtu. Watu wafanya madhambi hapa.
Mna experience sana bibi.
Watu tawaona bibi, tawaona hapa, tawaona kwanza walajimira hawa. Nawajua sana.
Hunting.
Nasikia
Naomba tupate yajayo jamani, alafu bibi utatuambia vizuri.
na
Yajayo katika habari za Coco FM, ladha ya Pwani.
Kati ya zile habari ambazo zinatayarishwa na Hamisi Kombe mwendo wa saa 4 kamili ni kwamba wakulima Voi wahimizwa kutunza mazingira. Hayo na mengi zaidi mwendo wa saa 4 kamili. Usiondoke wala usibanduke.
Coco FM 98.9, ladha ya Pwani. Coco FM, ladha ya Pwani.